Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Amana ni dhamana ambayo amepewa mtu ama watu ambao wanapaswa kuitunza na kuilinda kwa makusudio ya kutekeleza kwa manufaa ya wengine. Imamu wa Masjid Baraa Ibn Azib jijini Mbeya, Sheikh Ibrahim Omar Bombo, ametumia mimbari ya khutba ya swala ya Ijumaa akifafanua amana kulingana na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wale ambao wanapoaminiwa kupewa mambo, wanapoaminiwa kupewa majukumu, wanayasimamia majukumu na wanalinda na kutekeleza amana walizopewa. Amana katika lugha ya sheria wameigawanya sehemu mbili, kuna amana amu na kuna amana khasu. Amana ya ujumla kwa pamoja, alafu na amana ya individual, yani ya mtu mmoja mmoja. Sasa amu ni ipi? Am ni ile amana tuliyopewa sisi sote bila kujali jinsia zetu, bila kujali makabila yetu. Allah katika Suratul Ahzab aya nambari 72 amesema, inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Tumeipeleka au tulikwenda kuikamilisha amana kwenye mbingu, tukaipeleka amana kwenye ardhi, tukaipeleka amana kwenye milima. Faabaina, vyote vikakataa. Ile mbingu ikakataa uzito wa amana hii, na ardhi ikakataa masuhulia haya, na milima ikakataa. Haina maana kwamba imekengeuka amri ya Allah. Anasema ya Allah, usitutwishe mizigo hii, ni mizito, peleka kwa mwingine, hii hatuiwezi. Fahamalaha al-insan, binadamu akasema ilete kwangu, innahu kana dhaluman jahula.
Na hii ndiyo amana na dhamana iliyokabidhiwa kwa Islamu.
Amana kubwa uliopewa mimi na wewe ni amana ya dini. Amana hii tumepewa kwamba sisi ndio tuwe ambasada ya kuibeba dini hii, na dini hii imebebwa na mitume wote kuanzia Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka mwisho wa mitume Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walibebeshwa amana hii. Na kwa wale ambao waliziba masikio yao walikumbushwa na hawa mitume kwamba jamani, msizibe masikio na kufumba macho. Masuhulia tuliopewa ni kuibeba hii dini na kuitekeleza sawa sawa.
Je, wajua kila ulicho nacho ni amana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaulizwa namna ulivyoitumia amana hiyo.
Allah amekupa amana, mwili wako ni amana, nguvu zako ulizonazo ni amana, macho yako, pua yako, mdomo wako, masikio yako ni amana, tumbo lako ni amana. Na vyote hivi nilivyovitaja, Allah anasema utaulizwa juu ya amana tuliyokupa. Tulikupa macho kama amana, naomba utupe feedback ya macho uliyafanya nini, mdomo uliufanyia nini, masikio uliyafanya nini, tumbo lako ulijaza nini, tupu yako ulifanyia nini. Amana mpaka miguu mpaka mikono, vyote vitaulizwa siku ya Kiyama. Tupeni mrejesho. Amana ni kitu kimewekezwa kwako, na vile aliowekeza anakitaka. Allah amewekeza kwetu, amewekeza kwenye viungo vyetu. Iko siku atauliza kila kiungo kimoja, nini ulifanya kule duniani. Kwa hiyo amana si kitu kidogo. Ukiweza kuchunga amana uliopewa, kwamba sasa unashika nini kwa mujibu wa Allah, sasa unatazama nini kwa mujibu wa Allah, sasa unasikiliza nini kwa mujibu wa Allah.
Takwa ama uchamungu ndiyo rasilimali pekee yenye manufaa itakayokuepusha na hasara.
Hakuna mafanikio yoyote katika hii dunia kama utaondoka katika hii dunia huna takwa, utakuwa umepata hasara, tena khusrana mubina, hasara ya wazi wazi kabisa ya kizembe. Sasa tunamwomba Allah asije akatuingiza katika watu watakaopata hasara kizembe. Umepewa umri, umepewa akili, umepewa afya, itafute takwa kwa rasilimali hizo nilizozitaja. Na ndio maana kila tukisimama kwenye mimbari hizi, na ndio hasa ni kanuni, lazima tuhusiane mcha Mungu, kwa sababu vingine vyote hata tukihusiana kwamba nikiondoka nyumba yangu ile uichukue, nikiondoka yule mke wangu mrithi wewe, nikiondoka watoto wangu utawasomesha wewe, haina maana sana. Hata usipohusia watu watagawana kilicho ulichokiacha. Hata usipohusia, hata mke pia hataolewa tu. Kwa hiyo usia mzito, tuhusiane juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio usia wa maana.
Ni fursa kwa waumini kuacha usia huu kwa vijana kuondokana na maasi ili kuwavuta kwenye matendo mema.
Kasi ya maasi spidi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tusipofukuzana na kasi hiyo, ikiwa kuna watu lailan wa nahara wanahubiri watu kuelekea kwenye ushoga na hawachoki, kwa nini sisi tunachoka kuambia vijana wetu waelekee kwenye ndoa? Na tukichoka kuwaeleza vijana wetu kuelekea kwenye ndoa, waliobaki wataelekezwa wote huko, kwa sababu da'watu dhalala inaendelea lailan wa nahara. Watu hawachoki kuwavuta watu kuelekea kwenye maasi. Nasi pia tusichoke kuwaelekeza vijana wetu kuelekea kwenye kheri. Hii asirau baina alhaqi walbatil, hizi competition baina ya haqi na batil, ma zalat mustamira ila an taquma saa, itaendelea kuwepo mpaka kiyama kinasimama. Ni juu yetu kupambana, tusikate tamaa kuwaelekeza vijana wetu katika maadili mema.
Desturi hii ilikuwepo zama hizo. Watumwa walihalalishwa kama wake kwa wanaowamiliki. Ustaarabu wa Uislamu ulikuja kuondosha desturi hizi.
Sheria ikaangalia haki za binadamu, huyu utakaporidhika naye pamoja na kuwa ni mtumwa wako, basi unaweza ukafanya yale unayofanya kwa mke wako, imeruhusiwa. Sasa maswali ya siku hizi wanasema wale watumwa sio house girl wenyewe. Ndugu yangu, usije ukajiongeza vibaya hivi. House girl sio mtumwa. House girl sio haki yako kumfanyia hicho. House girl ni mfanya kazi wako wa ndani, lakini mtumwa ni milki yako, umeruhusiwa. Kwa dunia tulionayo, Uislamu ulipambana mpaka kuhakikisha utumwa unafutika katika mgongo wa ardhi, na kweli utumwa umefutika katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo leo mtu akisema nyumbani kwangu nina mtumwa, huruhusiwi kuwa na mtumwa.
Na haya ni matumaini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waliokata tamaa ya kututubia kutokana na israfu walioifanya katika ardhi.
Nyuma hapo, kabla ya kuwa hivyo, ni mtemu ngapi umepita, ni watoto wangapi umewaokota? Wapigie hesabu, yale ni matumizi mabaya ya tupu. Sasa kwa kuwa umerudi katika haki, umerudi kwenye kheri, basi milango ya kheri iko wazi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, qul ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja ambao wamekata tamaa na rehema za Allah, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah, fa inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Kuhusiana na hilo usikate tamaa, Allah anasamehe madhambi yote.
Hii ni Nasaha 24 TV.
على القرآن.